Ambaye unayemtazama kwenye screen ni ndugu yako Kefa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanikisha kazi hii. Ingawa kazi haikukuwa rahisi, lakini kwa uweza wake Mungu nimefikia hapa leo. Mimi ni mwimbaji wa miaka 15 tokea nianze imba. Nilikuwa nikiimba kanisani, hadharani na penginepo. Katika haya yote kuna jambo fulani ambao nimeyajifunza. Kama Mungu akibariki, amebariki. Kama Mungu akifungua, kweli amefungua. Kama muda wa Mungu ikienea ili akutendee, hakuna atakayemzuiza ili asikutendee. Na wewe ndugu mtazamaji, usife moyo, jipa moyo. Ana mipango nzuri kwa ajili yako na anakupangia mema, anakuwazia mema. Kumbuka katika kanda hii kuna neno la Mungu ambao ameihakikisha kwa kubadilisha maisha ya kila mmoja ambaye atakalolisikia na kuliamini. Na kama ukifuata kanda hii na injili uliomo kwa umakini, amini ya kwamba maisha yako haitabaki fasi moja. Basi asante kunipenda na kuniombea na kunifurahia kwa kazi hii. Mungu wangu na akubariki. Kuna shida inaonekana ulimwenguni inayosumbua watu. Kuna shida inaonekana ulimwenguni inayosumbua watu. Ulimwenguni kuna shida, ulimwenguni kuna shida.
Kuna shida maishani ambayo inaendelea kutesa watu, ni mahitaji.
O mahitaji
Mahitaji maishani yamekuwa kama mwongozi ulimwenguni, yanaweza kuongoza mtu katika njia isiyofaa.
ulimwenguni, o yanaweza, yanaweza.
Huo ni mahitaji.
Kuna shida
Kuna shida maishani ambayo inaendelea kutesa watu, ni mahitaji.
tesa watu, o mahitaji,
Mahitaji maishani yamekuwa kama mwongozi ulimwenguni, yanaweza kuongoza mtu katika njia isiyofaa.
o yanaweza, yanaweza.
Huo ni mahitaji.
Hata kama ukiwa na ujuzi, roho yako pale.
Yako pale ili ikuongoze
Hata kama ukiwa na cheo, roho yako pale.
yako pale ili ikutishe
Hata kama ukiwa mutajiri, roho yako pale.
yako pale ili ikubabaishe.
Ukienda Amerika ni bure, kule mtakutana.
Yako pale ili ikuongoze
Ukimbilie wapi? Mahitaji yanatuwinda.
Fanyeni angalisho, mahitaji yasikubebe we.
Ukiona watu wanaanja kuiba,
Huo ni mahitaji inasumbua Watu ulimwenguni.
Ukiona Wakristo wengi wameacha Mungu,
Huwa ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
ukiona wasichana wengi wamevaa vibaya, oh, shida ya mahitaji.
Huwa ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
Ukiona wengi wanaenda kwa wachawi, mahitaji yanasumbua jamani.
Huwa ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
Ukiona wamama wazee wameolewa na wa vijana wadogo, mahitaji yanasumbua.
Huwa ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
Ukiona wengi wamejiongeza kwenye unyumba za watu,
Huwa ni mahitaji inasumbua watu ulimwenguni.
mahitaji. Tukimbilia wapi? Mahitaji yanatuwinda.
Fanyeni angalisho, mahitaji yasikuzuru wewe.
Simameni,
Simameni kwenye mipango ya Bwana Yesu, akikupangia maisha yatakuwa mapya, na wewe mwenyewe uwe na mipango yako, ili mahitaji yasikubebe huko na huko, na kazi ya Mungu yataendelea maishani mwako. Baraka itakuwa kwa yote ufanyacho wewe. Simameni kwenye mipango ya Bwana Yesu, akikupangia maisha yatakuwa mapya, na wewe mwenyewe uwe na mipango yako, ili mahitaji yasikubebe huko na huko, na kazi ya Mungu yataendelea maishani mwako.
simameni jamani, nakuambia akikupangia utakuwa na maisha bora, ili mahitaji yako na kazi ya Bwana unayoyafanya hapa ukiwa duniani, baraka yatakufuata siku zote.
Baraka itakuwa kwa yote ufanyacho wewe. Msalabani kazi zilifanyika, fimbo zilipigiwa, mate zilitemewa, machambo zilipitika, matukano zilipitika, taji ya miba iliwekwa, damu ikatoka, pale dhambi zikasamehewa, hapo nikapata uzima wa milele, hapo nikapata uzima wa milele.
Nimeshangaa kwa mambo ya dunia, ha, ha. Nimeshangaa kwa mambo ya dunia, ha, ha. Mambo yale mimi ninayataka si yaone, lakini yale mimi siyataki ndiyo yananifuata. Watoto wale mimi nawataka si wazae, lakini wale mimi siwataki ndiyo nimewazaa. Mavazi hiyo mimi siyataki ndiyo nimeyavaa, lakini yale mimi nahitaji siyaone. Maisha yale mimi nahitaji siyaishi, lakini yale mimi siyataki ndiyo ninayaishi. Oh, nashangaa mi he ha, nashangaa mi he. Lakini ninayo jambo jipya Yanayonifikia mafikirini, oh, jambo jipya yanayonifikia mafikirini, ndiwo msalabani yote ilimalizika, ndiwo msalabani yote ilimalizika. Sitakufa, nitaishi, yote ilimalizika. Ninatumaini mimi nitaishi, shida zilimalizika, kwa maana msalabani,
Msalabani kazi zilifanyika, fimbo zilipigiwa, mate zilitemewa, machambo zilipitika, matukano zilipitika, taji ya miba iliwekwa, damu ikatoka, pale dhambi zikasamehewa, hapo nikapata uzima wa milele, hapo nikapata uzima wa milele.
msalabani kwa ajili yangu, oh, oh, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zetu, oh, oh. Jamani, raha zangu, jamani, bahati yangu, jamani, tufurahi, oh. Msalabani, msalabani, kanisa sikia, wapenzi sikia,
Msalabani kazi zilifanyika, fimbo zilipigiwa, mate zilitemewa, machambo zilipitika, matukano zilipitika, taji ya miba iliwekwa, damu ikatoka, pale dhambi zikasamehewa, hapo nikapata uzima wa milele, hapo nikapata uzima wa milele.
oh, kwa ajili yetu kukafanyika kazi, oh. Furaha zangu nijivunie Bwana Yesu, kwa ajili yangu kukafanyika kazi, ndiyo maana huduma niko nayo ni ya nani?
Ni ya Bwana,
Maisha niko nayo ni ya nani?
ni ya Bwana,
Afya niko nayo ni ya nani?
ni ya Bwana,
Salama niko nayo ni ya nani?
ni ya Bwana,
Mbinguni nitaenda ni ya nani?
ni ya Bwana.
Kwa maana msalabani, jamani sikia, Wakongomani sikieni, Afrika sikia,
Msalabani kazi zilifanyika, fimbo zilipigiwa, mate zilitemewa, machambo zilipitika, matukano zilipitika, taji ya miba iliwekwa, damu ikatoka, pale dhambi zikasamehewa, hapo nikapata uzima wa milele, hapo nikapata uzima wa milele.
oh, kwa ajili yetu Yesu aliteseka, hapo ndipo dhambi zikasamehewa, ndiyo wokovu wetu, oh, ndiyo salama zetu, oh.
Ninataka niende mbinguni kwa Baba. Ninataka nifike mbinguni kwa Baba. Ninataka niende mbinguni kwa Baba. Ninataka nifike mbinguni kwa Baba. Shida zangu ninayo, ndiyo macho. Oh, shida zangu ninayo, mie ni macho. Oh, nalia,
Ya kuona njia ya kuelekea mbinguni, macho yatazame, masikio yasikie, na mimi mwenyewe nijisikie huru nikienda. Baba, ninahitaji nione. Baba, ninahitaji wowo, unipe macho ya kuona njia ya kuelekea mbinguni, macho yatazame, masikio yasikie, na mimi mwenyewe nijisikie huru nikienda. Baba, ninahitaji nione. Mashida yamejaa, oh, yako njiani, mahitaji huko na huko, zote njiani, mavita ya kiroho hatusemi, ndiyo kawaida. Baba, fungua macho, oh, nifike mbingu. Yesu, fungua macho, nione mbingu, nisiwe anayeitwa bali chaguliwa Bwana. Mashida yamejaa, oh, yako njiani, mahitaji huko na huko, zote njiani, mavita ya kiroho hatusemi, ndiyo kawaida. Baba, fungua macho, oh, nifike mbingu. Yesu, fungua macho, nione mbingu, nisiwe anayeitwa bali chaguliwa Bwana. Njiani vikwazo vimejaa, kusonga mbele miba na michongoma, kutazama mbele milima na mabonde, kurudi nyuma vita na unyang'anyi, kukaza tena hamwendo, maisha imesimama. Nipe macho, oh, Mungu wangu nione. Njiani vikwazo vimejaa, kusonga mbele miba na michongoma, kutazama mbele milima na mabonde, kurudi nyuma vita na unyang'anyi, kukaza tena hamwendo, maisha imesimama. Nipe macho, oh, Mungu wangu nione.
Wandugu wapenzi, siku zimeisha. Hata kama hauoni, fanya nguvu ione, kwa kuwa dalili inaionyesha wazi ya kwamba Yesu yu karibu kuja. Jitayarisha, kwa kuwa kuna mtu mmoja ambao anataka kuja kuchukua kanisa lake, ndiyo Yesu Kristo ambao tumemwamini. Haleluya!
Simameni imara, dunia imechoka. Wakristo wengi wamechanganyikiwa. Simameni imara, dunia imechoka.
Siku zimeisha, oh dunia, siku zimeisha, dalili yaonesha Yesu yu karibu. Oh kanisa, siku zimeisha, dalili yaonesha Yesu yu karibu. Tukimbilie wapi? Siku zimeisha, tufanye haraka, Yesu yu karibu. Kumbukeni maisha ijayo, utakuwa wapi?
Simameni